Sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge. Na watu wanazungumza mengi sana. But 2027 uchaguzi ikifika, tutakuuliza wewe ulikuwa mbunge, ulikuwa MCA, so unataka kupanda kuwe mbunge. Wewe ulikuwa mbunge, unataka kuwa governor. Wewe ulikuwa governor, unataka kuwa president. Tunakwambia simama kwa laini yako. Then tukuulize umetufanyia nini kabla utoke kwa MCA kuwe mbunge. Kabla utoke kwa mbunge kuwe governor. Kabla utoke kwa governor kuwe president, tutakuuliza kenye umetufanyia. Hii mambo mtu anasimama anatuambia pesa ya CDF, pesa ya CDF sio pesa ama sio kazi ya mbunge. Mbunge ni kuwakilisha mwananchi kwa parliament na kutunga sheria, na sio sheria mbovu ambao hao ng'ombe 290 constituencies ambao wanatunga hapa parliament. 13 parliament imebeba wakora wash wash waizi. Kwa sababu mtu anaenda kwa parliament anasema hai, wameshainua mkono, wako ni 10,000 10,000 wamechukua pesa kwa choo. Then sisi ndio tunaumia. Then mtu kama huyu anataka kuambia anataka kuwa governor. Mtu kama huyu anakuambia anataka kuwa president. Mtu kama huyu anakuambia anataka kuwa mbunge kwa kutoka county assembly akuwe national assembly. Vijana, kura yako ni sauti yako, kura yako ni nguvu yako, kura yako ndio maisha yako. Na ni wewe ndio utaamua yale ambayo unataka kufanya na kura yako.
Eyawa.
Wewe, mimi siwezi kukulazimisha uchague mtu unataka. Ni wewe mwenyewe udecide ya kwamba unataka kuchagua nani na huyu mtu anakuchagua na kusaidia mahali popote. Mambo ya presidential. Hii ninasema tunasafa kwa sababu Gachagua na Raila Odinga.
Eyawa.
Gen Z walishika Ruto ko, Raila kaingia serikali. Raila hajawahi taka mabadiliko Kenya, mtu asiwahi kudanganya. Hakuna. Kama Raila Odinga anataka mabadiliko, kwa nini wakati Gen Z wameshika William Ruto sehemu nyeti, Raila anakumsaidia? Then unakuja hapa unatuambia ati Raila Odinga anataka mabadiliko. Mabadiliko gani Raila Odinga anataka? Which mabadiliko Raila Odinga anataka? Kwa sababu Raila anakula siasa. Na Gen Z sisi tungetoa William Ruto, wanajeshi wangechukua. Na wanajeshi wangechukua shukani, mambo na Raila Odinga na siasa ya Kenya ingekuwa tumezika.
Eyawa.
Akaona hoteli yangu inataka kubomolewa, lazima nisaidie waiter. Si akasaidia Ruto. Sio Raila, sisi hoteli ni siasa ndiye anakula. Yuko ama yuko?
Bwana pia mnasaidianga Raila, Raila hakuna kitu amesaidia na sio kusaidia.
Si kila kitu bado inasambaratika. Kama SHA inazidi kusambaratika, Raila zungumuzi.
Wewe ni kijana mdogo, angalia future yako, acha angalia Raila.
Unaona? Azungumuzi, enda tena kwanza.
Raila akaenda apumzike bwana.
Angalia vitu namna vinafanyika sasa Kenya. Azungumuzi, baba ametulia.
Bwana wewe bwana kile una Sifuna tunakusaidia.
Ndugu zangu, mimi Raila siwezi simama nimtukane Raila Odinga, siwezi.
Babu hakuna kitu anakusaidia na wewe ni mtu wa babu.
But mali Raila Odinga anakosa, lazima nimkosoe kama mwanasiasa, kama kijana yake, kama mjukuu wake.
Babu mwingine babu mtu wa 1,000. Mtu wa 1,000. Wewe utafuta mtu wa tao kila siku.
But Raila Odinga hajaitaka maendeleo.
Wewe utaenda pale utapatiwa 70, si utakimbia.
Eyawa.
Kawala kiasi.
Bwana leo mtu ukoe.
Kwa sababu tunataka mageuzi.
Kana babu mtu 3,000.
Lazima tuulizane. Tuende kwa Mheshimiwa Geoffrey Gachagua.
Mtu anaenda kununua sura yake asifiwe.
Nimetoka kwa Raila Odinga. 2022 Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, mlevi baba yangu.
Eyawa.
Jinsi walikuwa wanamuita. Huyu mlevi babangu Uhuru Kenyatta, huyu ambaye mnasema kwa mvuta bangi, akaleta Raila Odinga. Gachagua akasema mundu mugoroki. So sasa hivi ndio umejua sasa Ruto ni mbaya kwa sababu Gachagua ametolewa kwa serikali. So tuamini yale Gachagua anatuambia. So Gachagua amekuwa malaika leo, yeye ndiye anatupangia yule mtu ambaye anaweza tengeneza taifa la Kenya. Are you mad? Then wewe pia usimame, Gachagua pia akuchanue. Gachagua anatafuta mbinu ya kuingia kwa serikali pia to dictate.
Eyawa.
My friend, Gachagua kwa serikali miaka 2. Hesabu kenye Gachagua alifanyiwa Kenya. Akapigana kina Moses Kuria, akapiga kina Moses Kuria kabisa. Huyu mama anafanya kazi Simba jike. Muthoni wa Muchomba. Gachagua akampiga kwa sababu alikuwa anapinga financial bill yenye ilikuwa inaua wa Kenya. Leo hii Gachagua ndiye ako radhi anatuambia Matiang'i ni project. Matiang'i ndio nimekubali project baba yangu Uhuru Kenyatta. Na nikifunga usiku unaenda kuumia.
Eyawa.
Tumali ulikuwa unakunywa siku hapo.
Weboko.
Jambo la pili, Mheshimiwa Geoffrey Gachagua leo hii ndiye anataka kutuambia Matiang'i ni project. Nimekubali Matiang'i ni project babangu. But uweze linganisha uongozi wa Uhuru Kenyatta Muigai na uongozi wa Pastor William Ruto ndugu wa Yesu Kristo. Huwezi. 3 years hakuna chochote Ruto anafanya hata Capital City Nairobi. Within 2 years Outer Ring Road Ilikuwa inajengwa na Uhuru Kenyatta 2015. Hiyo ni Uhuru Kenyatta aliiba na babako. 2015 Uhuru Kenyatta hapa Nairobi, Lower Savannah, Embakasi constituency, Soweto ilikuwa inajengwa na World Bank chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai na Evans Odhiambo Kidero. Tunataka kuuliza Mheshimiwa ndugu wa Yesu Kristo William Ruto na Geoffrey Rigathi Gachagua. Leo Gachagua anasema Ruto ni mwizi, nimekubali. Anasema Ruto ni muuaji, yeye ndiye anajua mwenye Ruto ameoa.
Eyawa.
But yeye kama Gachagua alipokuwa kwa serikali alitetea kina nani? My friend, nataka kuambia kitu kimoja. Lazima tujiulize kama Kenya. Mimi ninarudia.
Hapa Kenya
Nikifunga macho niende saa hii Isiolo, nitapata project ya Uhuru Kenyatta. Nitoke hapo niende Busia, nitapata project ya Uhuru Kenyatta.
hata Siaya, Kisumu,
Niende Siaya, nitapata project ya Uhuru Kenyatta. Niende kwetu Suna East, nitapata project ya Uhuru Kenyatta 6 billion ambayo Uhuru Kenyatta alikopa na akafanya naye kazi.
Suba, unamaliza. Hadi kamoro. Unamaliza.
Nikifunga macho niende Lamu, nitapata project ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Inze kure.
Niauliza William Ruto, yeye kama rais
Nenda hapo, wewe ndio speaker bwana, wewe ndio speaker. Wewe ndio speaker bwana.
Itieko
ambao
Control bunge.
awuoyo matin.
anamkejeli Uhuru Kenyatta, 5
Ana wuwa matenda
Adhi kamoro sawa.
billion within 3 years, hakuna hata barabara kilomita ngapi?
Inze kure gotieno sana. Wewe ndio speaker bwana.
5. Hakuna. Then mtu anakuambia ati Uhuru aliiba pesa, ati Uhuru alikopa pesa. Uhuru amekopa pesa akajenga barabara zipo zinaonekana.
Ya ndani.
Uhuru amekopa pesa anajenga Lamu Port inaonekana. Uhuru amekopa pesa 6 billion anajenga Kisumu Port inaonekana.
Kweli.
Sasa hii tunaambiwa broad base kwa sababu amechukua girlfriend ya ODM na boyfriend wako serikali wanaenjoy.
Hata ile
Eyawa.
daraja ya Suba.
Mjaluo anateseka, uweze sababu hata single hata 2 kilomita ya lami ambayo imewekwa tangu aingie kwa serikali. Uhuru Kenyatta hakutupea waziri lakini alipiga lami.
Jaluo kazi yake kusema
Uhuru Kenyatta hakutupea chochote but alitengeneza Kibuye Market. Uhuru Kenyatta. Then mtu akwambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Afadhali mlevi kushinda mundu mkoroki na pastor.
Eyawa.
Tuache kudanganywa na vijana. Nataka kuambia wa Kenya, the best candidate 2027 ni Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Matiang'i. Kama tunataka kubadilisha Kenya, kama tunataka kubadilisha Kenya, but kama unataka kipindi, endelea kufuata jamii yako. Natembeya amenyonyesha mfano mwema na uongozi. Governor unaweza account Kenya amefanya.
700 popularity itakushika mtu
Amekuwa regional commander, unaweza hesabu kitu amefanya. Mheshimiwa Matiang'i the same. During alikuwa minister wa interior, minister wa nini? Wa communication.
na tunampenda.
Tuliona Kenya alifanya. My friend, uchaguo ni lako kama mwananchi.
nyamazeni.
Nikimalizia Mheshimiwa Spika, mambo ya governorship Nairobi.
Sawa.
Na Babu Owino.
Tafadhali usiku wa manane.
Babu Owino.
Tafadhali.
We
Kolongili.
Tafadhali.
usiku nyamaza.
Paul Kidi
Give us time.
Mimi kama mjukuu wa
mapema.
Give us time, sawa.
bunduki, kijana Uhuru Kenyatta,
Hiyo ni kura yako.
Kwani wanapinga yeye?
mimi nasema ya kwamba mimi niko na James Gakuya na sababu yangu.
Pinga sahi. Tuanze.
Na support Gakuya na sababu yangu. Mimi si Mkikuyu, mimi si Mkabila. Ukienda Embakasi North utapata ya kwamba kule kuna inaitwa area 4 ni Wajaluo.
Kana kuna jawabu anajibu.
Ukisonga mbele kuna maeneo ya Maluya, Waluya.
Kama kuna sababu
Ukisonga maeneo mengine kuna Wakamba. Ndugu zangu, tuchague mtu kwa sababu amequalify.
wewe huyu si bibi huyu.
James Gakuya amekuwa kansela miaka 10. Muthurwa ward, Muthurwa. Mahali ambapo hakuna Wakikuyu, mahali ambapo kila kabila amechanganyikiwa, wamejichanganya pamoja. Wamechanganya pamoja, si kabila moja.
Peleke tere yake huko.
Mheshimiwa James Gakuya ako na solution na Nairobi kwa sababu anajua ukienda kwake huko, ukienda huko kila mtu ako na sawa, mwenye support.
Peleke tere yake huko. Sasa usikie umekuja hapa.
Sipingi babu kwa sababu babu ni kabila yangu amenikosea, na support mtu na interest yangu.
Yawa.
Yule mtu ambaye anaweza kunisaidia mimi kama maskini. James Gakuya Embakasi South amepanga watu, hakuna kabila wanapigana kabila yake.
Babu Salama.
Kwa sababu gani? James Gakuya si mkabila. James Gakuya haibebwi kwa sababu
Weuru timu bwana.
Hebu ng'ia gima dhi mbele.
yeye ni Mkikuyu, wachana nao. James Gakuya
Enguru timane.
En ng'ano?
Sio candidate ya Wakikuyu. Mimi sio mwana DCP. Mimi ni mwana Jubilee. But na support James Gakuya Basu kwa sababu ako na agenda ya kutransform Nairobi County kama governorship.
Acheni kuona watu kama matako, sawa? Naona sijui wanafanya nini, wamevunja hata hii kitu, wamevunja.
Hiyo ndio maoni yangu na mimi nasimama kwa James Gakuya. DCP, mimi sio candidate ya DCP. Mimi sio mwana DCP.
Usiku wepita wiki.
Mimi ni mwana Jubilee yenye nausa James Gakuya Basu kama governor 2027.
Eh, yawa.
Asanteni.